Salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Apostle Meshack Laizer. Tuko hapa na ni channel ya Divine Studio. Tunafanya mambo mengi ya matukio. Sasa tuko kwenye boma inayoitwa Kwalendoyan. Ni Kwalendoyan na tunawaona watu wengi sana wamekusanyika na tuko na baba yetu hapa. Hatuwezi kumfahamu kwa majina, lakini tutaenda kumkabidhi maiki atuambie yeye ni nani na kimetokea nini mahali hapa na kwa nini tumekusanyika mahali hapa. Karibu baba. Baba, shikamoo.
Marahaba. Lorikule Ndoyia Letayo. Leo tumekutana hapa kwa sababu ya msiba wa ndugu yangu, ndugu yangu mdogo wangu,
Ndugu yako. Ndio.
ndio sababu tupo hapa.
Alikuwa ni mtu anayependa watu, ni mtu ambaye labda ana upendo juu ya watu, ni mtu aliyekuwa anafanya nini juu ya jamii.
Ukijaribu kuangalia halaiki iliyoko hapa utagundua kwamba huyu,
Ni inaonekana kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa watu sana,
hii ni boma ya mdogo wangu Torongei Lendoyia Letayo, na ndiye aliyefariki.
Mtu wa watu, ni mtu mwenye upendo. Haijalishi ni kijana atakushauri, ni mzee atakushauri, mtu yeyote tu ukimkuta kwa shida zako zote atakushauri. Ni mtu wa watu kweli, na tunaona umati wa watu ni wengi sana, na Mungu awabariki sana. Tutakutana wakati mwingine.
Kwa sababu wewe ndio uliyetupa na wewe ndio umechukua. Tunakushukuru kwa ajili ya haya yote. Tunaomba ugange mioyo ya wapendwa wetu, nasi pia Mungu, pale tulipokukosea tunaomba rehema. Tunaomba ulinzi wako tunapoenda kutoka mahali hapa mpaka utakapofika. Tunaomba neema na rehema zako ziambatane nasi. Tunaomba utusaidie tuweze kumhifadhi mpendwa wetu salama. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mpokee mzee huyu. Tunaomba toba na rehema juu yake. Jehova, ninakuomba umpe nafsi iliyotulia yenye utulivu. Tunapoenda kumpumzisha akapumzike salama. Tunaomba Mwenyezi Mungu usituache wala usitupungukie, kote tutakapopita neema yako iambatane nasi. Tunaomba kila mmoja ugange moyo, hata wapendwa wetu ambao wamepata msiba huu. Ni msiba unatuumiza kweli, lakini Jehova tunaomba utusaidie tupate kufarijika na machozi yote yapungue katika mioyo yetu. Tunaomba uwasaidie, uwagange mioyo, Jehova uwe faraja yao. Tunaomba tunapoenda kwenda, tunaomba uambatane nasi katika jina la Yesu. Tunaomba tukiamini ya kwamba utaenda kutenda na utapumzika.
Rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani.
Angai, tengeneza njia yako, hakuna njia nyingine. Kumtafuta Kristo popote aliko, na Kristo ipo ndani ya moyo wako. Asante sana. Marorona peye kirum enkomono Enkai. Mchungaji mmoja, naomba uombe kwa niaba ya mataifa haya. Asante sana.
Poleni taa loo papa mating'iria ake amu aime mokuni toi. Aime mokuni amu anata kitamoo. Emating'iria ake naa pookin. Poleni sana, poleni sana. Emating'iria ake amu mekure eeta enabaiki eng'iriata ake. Naa ore naa tenkaraki ororei le Nkai, aomon ake pee ore piata enkofia nintau pikianyit Enkai pee kiomon tenkaraki ororei le Nkai. Popote ulipo, kama una kofia kwa kumheshimu Mungu, unaweza ukatoa ili tuombe kwa ajili ya neno la Bwana, kwa sababu Kwa sasa tuko kwa ajili ya walio hai. Baba yetu yeye ameshamaliza siku zake hapa duniani. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya wale ambao wako hai. Wewe ambao unalia, naomba tu ulie, lakini uelewe ya kwamba ni vizuri pia neno la Bwana liweze kukuletea faraja. Kwa hiyo ninaomba uvumilie. Emating'iria amu eme kake ore enatabaikia naa eng'iriata ake pee king'iri amu memokunoi kake eng'iriata ake natii pee king'iri peegiroo ena peepareki nkuliek amu ina ake natii eng'iriata ake. Kwa hiyo tuvumilie sana ili kwamba neno la Bwana liweze kupita, maana neno la Mungu linaleta faraja katika maisha yetu. Naomba ufunge macho. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mwaminifu, mtetezi wetu na mtawala wetu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao tuko katika mji huu wa baba yetu ambaye Mungu ametutangulia, amemaliza siku zake hapa duniani. Na Mungu wa neema, sisi tuliobaki tuseme nini? Tunakushukuru kama jinsi ambavyo maandiko yanasema, shukuruni kwa kila jambo. Hivyo Mungu mwaminifu, tunasema asante. Mungu, tunahitaji neema yako na faraja yako. Sitaacha kusimama kinyume na kila roho yoyote iliyo kinyume na ibada hii, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, nikimkamata mkuu wa anga la mahali hapa, nikimshusha na kufunga katika vifungo vyote vya giza. Ruhusu nguvu zako Yesu mahali hapa, e Bwana. Ninaitengua kila aina ya mtego kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote ambavyo Mungu ziko kinyume, Baba, naziapisha kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu yatosha. Tuseme nini Mungu? Tunakushukuru kwa yote yaliyotendeka chini ya jua, maana ninajua ya kwamba kuna siku ya kuzaliwa. Iliyobaki Mungu, tunajikabidhisha mikononi mwako. Neno ambalo Mungu litaenda kunenwa mahali hapa, Mungu likaleta matumaini na faraja, tukiharibu mipango ya adui, tukiharibu kusudi la shetani, tukifunga mauti popote ilipo, tukialika uzima na uwepo wako kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante, utufutilie majonzi ambayo tulio nao, lakini Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, tuko tayari kupokea kutoka kwako. Neema yako yatosha. Kila mmoja Mungu, mawazo yaweze kuwepo mahala hapa, mawazo ya mitawanyiko Mungu wetu ninayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Adui usipitie hili, ninafunga njia zote za yule adui. Lete faraja zako na mtumishi wako ambaye Bwana atalinena neno lako Mungu. Bwana amvike roho ya ujasiri, ayanene sawasawa na mapenzi yako. Tie nguvu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nimeomba na kushukuru na kuamini. Sema amen. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Ashe oleng. Barikiwe sana. Boss, ore naa enasuju naa loisoma historia ya marehemu. Somaji wa historia fupi ya marehemu. Ongeza maiki hii. Somaji wa historia fupi wa marehemu. Karibu, Mungu akubariki. 1 2.
Historia fupi ya marehemu Toronge Lendoya Letayo. Kuzaliwa. Marehemu Toronge Lendoya Letayo alizaliwa mnamo mwaka 1951 katika kijiji cha Losikitwa wilayani Arumeru mkoani Arusha. Elimu. Marehemu Toronge Lendoya Letayo hakubahatika kupata elimu yoyote ya darasani. Ndoa.
Marehemu Toronge Lendoya Letayo alibahatika kuwa na wake watatu na wote wako hai. Uzao. Marehemu alijaliwa kuwa na watoto 17, wavulana wako 10 na wasichana wako 7 na wote wako hai. Marehemu alijaliwa kuwa na wajukuu 70 na vitukuu 14. Shughuli. Marehemu alikuwa anajishughulisha na shughuli ya kilimo na ufugaji. Pia alikuwa ni kiongozi wa kimila kwa upande wa Laigwanani. Kuugua. Marehemu alianza kuugua mnamo mwaka 2024. Alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya presha na kupelekwa katika hospitali mbalimbali ikiwemo Kirurumo, Karatu na hospitali ya Dr. Frenki kwa matibabu na kupata nafuu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mwezi wa 12 ugonjwa ukaanza tena, karudishwa kwa Dr. Frenki na kupatiwa matibabu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mauti. Marehemu alizidiwa ghafla siku ya Ijumaa na kukimbizwa katika zahanati ya Mswakini na kufikwa na mauti katika zahanati ya Mswakini tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2025 saa 9 alasiri. Mwisho, shukrani za dhati ziwaendee ndugu, jamaa na marafiki walioshiriki nasi katika kipindi hichi kigumu. Pia familia inapenda kutoa shukrani kwa madaktari wote waliojitoa kwa hali na mali na katika kumhudumia marehemu kwa kujaribu kuokoa maisha yake. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Asante sana msomaji, na Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba hayo ndiyo taarifa ya baba yetu, na ameacha baraka kubwa sana. Kama amemzalia Bwana matunda, tayari amemzalia Bwana taifa la Israeli. Haleluya. Basi kwa nafasi tukapate kusikiliza neno la Mungu, ninamwalika mchungaji ili akapate kunena na kondoo wa Mungu. Asante sana mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Awali ya yote nitoe pole kubwa sana kwa waombolezaji wote na wanafamilia na wote ambao wameguswa na tukio hili, na wote ambao tumehudhuria katika kusanyiko hili, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo limemgusa kila mtu, ni jambo ambalo limemuumiza kila mtu. Lakini yote kwa yote yanapotokea, kinachobaki kwetu sisi ni kuweza kuhitimisha safari yake hii ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Penda kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu ambaye tuko nao mahali hapa, wamekuja kwa sababu ya hili, lakini nitambue uwepo wa viongozi wote ngazi zote ambazo zimeweza kuwepo. Nashukuru MC kwamba alikuwa anamwelekeza, anatoa maelekezo kwa kila kiongozi kupata nafasi ya kuweza kukaa. Ni jambo kubwa la heshima mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme tu kwa wakati huu kwamba tumepata nafasi hii ya kuweza kusikia neno la Mungu, na nishukuru Mungu kwa sababu kumekuwa na utulivu kwa wakati huu, na niombe kwa wakati huu basi angalau tuimbe wimbo mmoja wa tenzi, alafu tuweze kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Naomba tuimbe wimbo wa tenzi namba 121, sema liko lango moja wazi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingia. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie Oh, lango, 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 oh, lango la mbinguni ni
Kwake. Lango, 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 wazi.
Hili ni lango la raha, ni lango la mbinguni. Kila mtu apitaye ana majonzi tena. Lango ndiye,
lango ndiye
Yesu Bwana, wote waingie Oh, lango, lango,
kwake. lango, lango, lango,
lango, lango la mbinguni ni wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Oh, lango, lango,
lango, lango, lango,
lango, lango la mbinguni ni wazi. Ima ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa.
O
Lango ndiye kwake. O lango, lango,
lango, lango, lango, lango la mbinguni ni wazi.
lango, lango Lango ndiye,
lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Bwana, O lango, lango,
lango, lango, lango, lango la mbinguni ni wazi.
lango, lango, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata ujumbe pia katika eneo hilo kwamba lango la mbinguni liko wazi, na liko wazi kwa watu wote, kwa rika zote, wenye uwezo wa aina tofauti tofauti. Hilo lango liko wazi kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni nafasi yako mchana wa leo kupitia wakati huu na tukio hili ambalo liko mbele yetu kuweza kupata muda wa kutafakari maisha yako, kuona kwamba kama tumekutana na hili ambalo limetutokea, basi ujue wakati wetu kwa kila mtu upo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kama uko mbele, basi ni wakati wetu kutafakari kwamba itakuwaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi niombe kwa wakati huu tupate kuliangalia neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Yohana, angalia sura ile ya 14 za mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya wakati na majira kama hii. Najua ratiba zote ziko chini yako, nasi Mungu tumekuwepo wakati huu mahali hapa kwa ajili ya kusudi lako. Kama watoto wako tumekusanyika kwa ajili ya tukio hili, lakini Bwana, mioyo yetu ikitazama makusudi yako na sauti yako inasema nini juu ya maisha yetu. Ninaomba Bwana kwa ajili ya umati huu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja uliyemridhia kuwepo ndani ya anga hili. E Mungu, ninaimilikisha anga hili mikononi mwako. Niomba Bwana ukanene na kila mmoja, nena na roho ya kila mmoja, ili Mungu kupitia wakati huu mgumu tunaopitia, acha tukajifunze kujua ya kwamba hapa tulipo hatuna mji udumuo wala hatuna makao. Kwa hiyo kilichobaki kwetu ni kujifunza na kuchukua hatua ya kuiendea kile ambacho Mungu ndicho ulichokiweka kama sehemu ya muhimu katika maisha yetu itakayotusaidia kuwepo na hata wakati wa kuondoka. Ni katika jina la Yesu ninanyamazisha sauti zote, ninanyamazisha kila kitakachoinuka kinyume na wewe katikati ya ibada hii. Baba, nikialika uwepo na nguvu na utendaji wako katikati yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikiliza neno la Mungu kwa wakati huu na tunaona neno la Mungu linazungumza nasi mchana wa leo. Najua ya kwamba tumekusanywa hapa kwa sababu ya msiba huu, lakini kukusanyika kwetu hapa kusiwe hasara, bali uwe faida, kwa sababu hii ni njia tunayokumbushwa kila siku. Tunapokutana na matukio kama haya, tunakumbushwa na Mungu kwamba nimewaweka duniani, ninyi ni wapitaji tu, hamna mji wa kudumu mahali hapa, hatuna makao kwenye hii dunia. Na ndio maana anapita mtu mkubwa, anapita mtu mdogo, anapita hata ambaye hajaugua, anapita aliyeugua. Hakuna mtu anayeweza kuweka kadrio la maisha yake kwamba mimi nitaishi miaka kadhaa, mimi nitakufa labda bila kuugua, mimi nitakufa labda hivi. Utaratibu wote uko chini ya mamlaka ya Mungu, na sisi tulie wanadamu tumewekwa chini ya dunia hii na Mungu, na kwa sababu Mungu alituweka kwa makusudi, na makusudi ya Mungu ya kumweka mwanadamu ni kumfurahia vile ambavyo ataishi kama yeye anavyotaka. Lakini kilichotokea si hicho ambacho Mungu alitegemea. Mwanadamu aliyewekwa na Mungu, mwanadamu aliyekusudiwa na Mungu mema, mwanadamu aliyekusudiwa na Mungu kuishi maisha mazuri na maisha marefu, alishindwa kustahimili kuishi katika kusudi la Mungu, na ndio maana imetokea kwamba mwanadamu amekuwa ni mtu mwenye muda mfupi sana wa kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini ambacho tunaona hapa? Tunaona kumhusu Yesu. Yesu ambaye alikuja kwa sababu ya ulimwengu. Baada ya mwanadamu kuumbwa na kuwekwa na kuishi na kukosea katika yale makusudi ya Mungu, alipoteza ile sifa ya kuwa na Mungu ndani yake. Alipoteza ile sifa ya kutembea na Mungu ndani yake. Alipoteza ile sifa ya yeye kumsikia Mungu na kuyapokea na kuyaishi yale mapenzi ya Mungu kwa sababu ya makosa. Tunaona kwamba makosa yalimtenga mwanadamu na Mungu. Lakini baadaye tunakuja kuona katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3:16 anasema kwa jinsi hiyo hiyo ya makosa Mungu alikusudia tena kuachilia huruma zake juu ya ulimwengu, akamtuma Yesu. Yesu akaja kwetu akasema kila atakayempokea atapata uzima wa milele, lakini yule ambaye hatampokea basi atakuwa amekwisha kuwa hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Yesu ndiye huyu ambaye anazungumza wakati huu, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Anasema nyumbani mwa Baba muna makao, mna makao mengi. Yale makao hayapo kwa sababu ya wanyama pori, yale makao yapo kwa sababu ya wanadamu ambao watamsikia Kristo, ambao watampokea Kristo, ambao wataishi ndani ya yale maagizo ya Kristo. Na baada ya yale maagizo kuwa nayo ndani yake, siku itakapomfika kama hii ya leo iliyompata baba yetu, basi atatoka hapa duniani. Mwili wake tu ndio huu tuliobaki naye, lakini yeye mwenye mwili huu hayupo hapa. Yeye mwenye mwili huu hajafa, yupo hai.
Hata kama hatumuoni leo, lakini yupo hai. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anayeishi ndani ni pumzi ya Mungu. Huu ni mwili tu, na huu mwili umewekwa ili uweze kuishi hapa duniani, lakini pumzi ya Mungu iliyo ndani yake inaishi wakati wote, hauwezi kufa. Ndio maana Biblia inasema mtu anapokufa katika haki anaenda kuurithi uzima wa milele, lakini mtu anapokufa katika dhambi, Biblia inasema kwamba anaenda katika mateso ya milele. Anaingiaje kwenye yale mateso ya milele kama amekufa? Huu sisi tunasema amekufa kwa sababu hatunaye tena, lakini hapa ni kwamba ametwaliwa, ameondolewa hapa katika maisha ya damu na nyama, lakini katika maisha ya ulimwengu wa roho bado anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nini ambacho tunaona? Tunaona kwamba Mungu alikuwa na makusudi mazuri na mwanadamu. Alikusudia kuachilia huruma kwa mtu ambaye hakustahili huruma. Alikusudia kuachilia rehema kwa mtu ambaye hakustahili kurehemiwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu muumbaji na ni Mungu mwenye upendo. Alitupenda tungali katika dhambi. Alitupenda tukiwa kwenye taratibu zetu. Alitupenda tukiwa kwenye kanuni zetu. Alitupenda tukiwa kwenye tabia zetu. Lakini hajatupenda kwenye hizo tabia ili tudumu kwenye hizo tabia. Alitupenda tukiwa kwenye hizo tabia ili tumuone yeye, ili tumjue yeye, ili tumkubali yeye, alafu tubadilike. Tunapobadilika kutoka kwenye ile tabia ya asili ambaye tuliingia bila kujua kwamba ina madhara kwetu, ndipo ambapo tunapata wokovu. Baada ya kukubali kugeuka kutoka kwenye tabia ambazo hazikuwa zinampendeza Mungu, kutoka kwenye tabia ya chuki, kutoka kwenye tabia ya masengenyo, kutoka kwenye tabia ya kiburi, kutoka kwenye tabia ya majivuno, kutoka kwenye tabia isiyompendeza Mungu. Biblia inasema mtu anapoiacha ile tabia ya kwanza aliyokuwa nayo, alafu akaitafuta tabia mpya inayotokana na Kristo ambaye ni mjumbe wa Mungu kuja kwa wanadamu, ndipo ambapo maisha yetu yanabadilishwa. Hata kama tuko duniani, lakini yanabadilishwa. Hata kama bado tuko kwenye ulimwengu tulioko siku zote, lakini tunabadilishwa kutoka kwenye hali ya kuwa na urithi wa mauti ya milele, lakini tukawa na urithi wa maisha mema ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema msifadhaike. Maana yake kama kuna mtu ambaye amekwisha kujua ya kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi, Mungu ananiona, Mungu ananijua, jukumu linalobaki kwako ni kutaka kujua ya kwamba nini unachopaswa kufanya ili usimkose huyo Mungu. Kwa sababu unapoishi kama unavyotaka, unapofanya kama unavyotaka, unapotenda kama unavyoona ni sawa, lakini Biblia inasema ya kwamba iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni kifo, mwisho wake ni hukumu ya milele. Kwa hiyo kinachohitajika, anachohitaji Mungu kwetu sisi wanadamu ni kutugeuza, ni kumkubali yeye ili tugeuke kutoka kwenye tabia isiyompendeza Mungu, kutoka kwenye tabia isiyotupendeza hata sisi wenyewe, tuingie kwenye kanuni ambayo itampendeza Mungu. Hata ijapokuwa tutakufa katika maisha haya, tutaondoka, lakini katika maisha yale yajayo tutakuwa na urithi wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kitu kikubwa kinachohitajika ni kujua makosa. Makosa ni yapi? Kosa ni nini? Kila kitu ambacho unajua katika maisha yako kwamba sipaswi kutendewa mimi. Kama ni hali ya kumdhihaki mtu, kama ni hali ya kumchukia mtu, wewe mwenyewe unajua katika maisha yako kwamba hupendi kuchukiwa, unajua hupendi kusengenywa, unajua hupendi kusemwa vibaya, lakini hicho unachokijua ndicho Mungu anachotaka ukigeuze kutoka wewe kutokupenda kutendewa na wewe uanze kuchukia kuwatendea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na tumewekwa kama mbegu katika dunia hii. Hata kama unaona umri zinazidi kukua, kadri umri unavyokuwa ndivyo ambavyo Mungu anazidi kuangalia hatua zako zinaelekea wapi, na huko ulikoacha hatua umeacha alama gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba nyumbani mwa Baba mna makao, na hayo makao wanaoweza kwenda kukaa ni wale ambao wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tukubali kutembea katika haki. Haki imekuwa ni kitu cha kusemwa tu midomoni, lakini kwenye hali ya kutenda imekuwa ngumu. Uaminifu imekuwa ni kitu cha kusemwa mdomoni, Lakini kwenye kutenda imekuwa ngumu. Upendo umeishia tu kuwa mdomoni, lakini kwenye matendo imekuwa ngumu. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka tujue, ya kwamba kile tunachokijua tusipokitendea kazi, hicho ndicho kitakachotuhukumu. Tunajua wana wa Mungu tumekusanyika hapa kwenye msiba, lakini hata saa hii kama kuna mtu ambaye labda mfano tu kwenye mfuko wake ana kipisi cha bangi au ana kitu chochote ambacho anajua serikali ya Tanzania haimruhusu mwanadamu kuwa naye kwa kanuni ya Tanzania. Ukiwa nayo leo saa hii akatokea polisi tu akawa anapita pita hapa, kama una kitu ambacho unajua kabisa si sahihi kuwa nayo, wewe mwenyewe unaanza kutafuta pa kupenyea bila kusemeshwa. Nini kinachokufukuza? Ni kile kitu ambacho umekihifadhi wapi? Na unapokamatwa labda kwa sababu ya hicho ulicho nacho, hivi unafikiri utapelekwa nyumbani kwako? Huwezi kupelekwa. Uwe labda umeiba, ukikamatwa hupelekwi kwako. Utakapopelekwa ni kituo cha polisi. Ukitoka kituo cha polisi utapelekwa mahakamani. Huko unapelekwa na nini kinachoenda kutafutwa kule? Ni haki. Je, hicho ulichokuwa nacho ulikuwa una haki nayo? Bwana Yesu asifiwe. Inapokosekana kuwa ukuwa na haki nayo, hukumu inapoenda kutokea, maana yake unafungwa. Bwana atusaidie. Unafungwa aidha miaka, aidha maisha, kulingana na kosa ulilo nalo. Ndivyo ilivyo wana wa Mungu katika maisha haya tulio nayo, tunaishi kwa kuhesabiwa vile tunavyoishi, ili saa tunapoondoka katika dunia hii, kuna wakati ambao Mungu anakuchukua. Unapochukuliwa ukafa, unachukuliwa unapelekwa mahali ambapo ndipo unapoenda kuamulia yale ulioyaishi nyuma. Haijalishi ulikuwa una uwezo kiasi gani, haijalishi ulikuwa tajiri kiasi gani, haijalishi ulikuwa kiongozi kiasi gani, hiyo haijalishi mbele za Mungu. Haki ndiyo itakaye kuamua kwamba wewe utakuwa na maisha ya umilele yenye heri au utakuwa na maisha ya milele yenye mateso. Mungu anataka kutuepusha maisha ya umilele wa mateso ili tuingie katika maisha ya umilele yenye heri. Na njia pekee ambayo inaweza kutufikisha sisi kwenye hayo maisha ya umilele yenye heri ni Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ni Yesu peke yake anayeweza kukufikisha katika nchi ya ahadi aliyoahidi Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Ni Yesu peke yake ndiye anayeweza kukuingiza katika raha ya milele. Ni Yesu peke yake ndiye anayeweza kukuingiza katika pumziko la milele. Ni wewe tu kuamua katika moyo wako kwamba maisha haya niliyo nayo ni ya muda mfupi, na kama ni ya muda mfupi, siku utakapoiacha haya maisha, nini kitakachotokea mbele ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia. Unaweza ukaona mali ulizo nazo ukasema ni njia ya kukufikisha mahali pazuri. Unaweza ukafikiri afya ulio nayo ni kitu kitakachofikisha mahali pazuri, lakini nataka nikwambie hivyo vyote vinaishia hapa. Vyote vinaishia hapa. Huyu baba hata kama historia yake inaonyesha ana umri, lakini ule umri kwetu sisi haijatosha bado. Tulimtamani angeendelea kuwepo, lakini Mungu amesema imetosha. Anaposema imetosha, nini kinachozaliwa baada ya hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo katika maisha yetu. Hakuna anayejua baada ya hapa, tutakapo hapa toka hapa, nani atafuata? Hakuna anayejua, lakini Mungu anatutahadharisha. Njia pekee ambayo itakupa maisha ya umilele yenye heri ni Yesu, ni kumkubali Kristo, ni kuokoka ili uishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha yatakayokusababisha wewe uwe pamoja na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia. Ndugu yangu, nataka nikwambie maisha tulio nayo ni ya muda mfupi. Angalia dunia ilivyochafuka. Angalia mambo mengi yalivyoharibika. Si maisha ya nyumbani, si ya mtu binafsi, si ya pamoja. Mambo yamechanganyika. Hasa hasa sisi kama watu wakubwa, kama viongozi au kama wazazi, tunasema nini na watoto wetu? Tunasema nini na jamii inayotuzunguka? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia. Ili tumuone Mungu, tumtafute Mungu, tumkimbilie Mungu, tutafute mabadiliko ya kumtafuta Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hiyo pekee ndio itakayotupa nafasi ya kuwa na maisha ya heri baadaye. Unaweza ukaona watu wanavyoteseka wakati wa msiba. Watu wanalia, watu wanateseka, wanaanguka, wanajiumiza. Lakini nataka nikwambie, hata ungefanya nini kwa wakati huu, Huwezi kubadilisha chochote. Ni heri kama ungepata muda wa kulia na maisha yako. Ni heri kama ungepata muda wa kulia kwa ajili ya watoto wako. Ni heri kama ungepata muda wa kulia kwa ajili ya jamii inayokuzunguka. Matukio mengi mabaya yanatokea kila wakati, lakini huu ndio wakati wa kujifunza kwamba yote yanapita na siku moja Mungu atasema na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakayetuletea maamuzi ya mwisho pale ambapo utasimama kwenye kiti cha hukumu na ukute kwamba una haki mbele za Mungu. Tafuta kutenda haki. Hutamuona Mungu, mtendee haki, lakini mtendee ndugu yako haki, mtendee jirani yako haki, tendee rafiki yako haki, tendee mtoto wako haki, tendee mke wako haki, tendee kijana mwenzako haki, tendee mme wako haki. Tusitengeneze mazingira ya kuonana kama maadui, tuumbike kwa namna nyingine, tupendane, tushikamane, ili Mungu awe pamoja na sisi. Haizuii kufa, tutakufa, lakini baada ya kifo kuna maisha mengine. Basi yale maisha yakawe ni maisha mema kwako kwa wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki niendelee mbele sana, lakini nataka nikwambie Yesu amekuja kutuokoa. Yesu amekuja kutupa maisha yenye ahadi ya umilele baadaye. Ni wewe tu kumkubali Kristo, ni wewe tu kumpokea Yesu, kwa sababu yeye hakuzuilii chochote. Anachotaka wewe uishi katika haki ya Mungu, na ndipo ambapo maisha yako ya baadaye yatakuwa na heri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo machache, naomba nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Wewe ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Umetupenda kama watu wako na watoto wako. Umetupa wakati huu, e Bwana, ili tutafakari maisha tulionayo. Maana neno lako linasema wakati tulionao unapita, na kama unapita utapita na nani, e Bwana? Na wakati wetu unapofika utatukuta tukiwa katika hali gani? Leo tunaona hapa tuko kwenye msiba, lakini hatujui kesho itatokea kwa nani. Lakini shauri lako na maagizo yako ni sisi kumtafuta Yesu aliye njia ya uzima na ya wokovu wa maisha yetu. E Mungu, ninaomba kwa ajili ya kutaniko hili na umati huu, sema na moyo wa kila mmoja, maana umesema neno lako ni mbegu. Acha Bwana ikakae mioyoni mwetu, tukapate kujua ya kwamba tabia tulizo nazo, historia tulio nayo, mipango tulio nayo, hatua tulio nazo, matendo tulio nayo, yote hayo kama hayako pamoja na wewe bado kwetu ni bure. Lakini kikubwa Mungu tunachopaswa kufanya ni sisi kukugeukia wewe, ni sisi kukutafuta wewe, ni sisi kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Angalia watu wako na watoto wako, ili Bwana saa inapotufika isitukute tukiwa mbali na wewe, isitukute tukiwa nje ya kusudi lako, bali Mungu itukute tukiwa pamoja na wewe, kwa kuwa mioyo yetu itakuelekea wewe. Asante kwa kila mmoja aliyesikia neno lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemjalia Bwana kupokea moyoni mwake. Naomba Bwana ukafanye mapinduzi makubwa ndani ya kila mmoja, ukimwezesha kila mmoja kwa na tafakari ya kudumu ndani yake kwa ajili ya wakati ulio mbeleni. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, niseme tu nafasi ipo wazi, lango liko wazi, ni wewe tu.
Kinyakitia taa atum enkata e are, kiata kitii enkang' naji ene Lentoyian, nikidolta olaiguanani otii enewueji, nikiyieu nikipuo aaning'u ajo kaa kejai ninye naa kanyoo pee ebanaku ketii iltung'anak obore enaang' taata tele kekun, nelo airoroki olosho pookin otii atua enakop e Tanzania, neliki iyiook ajo kaing'ae apa ele tung'ani naa kaa siai apa eeta. Karibu papa. Papa, shikamoo.
Ore tenaa naa kalchore lai ele payian naleng' aiter ara kinyi naa papa lang' amu eewa enkanashe ai naa olchore lai naleng', ore paaputi nanu naa ninche laetuo aput. Naa olchore lai naleng' eitu aikata kioro, ore ina olong' eya enkeeya naa ekiboita, nikiboita taa nikioro, nejo akwet taa mpalotu, nejo naa homo ninepu enkeeya eitu ebau ang'. Olchore lai naleng'.
Metaa olchore lino apa le karibu naleng' naleng' naleng'.
Naleng' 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 naa olautaa lai toi naisho taa entito naisho.
Metaa inchoo entito nekinchoo sininye. Naa oltung'ani apa onyorrisho anaa oltung'ani otiu enaje?
Oltung'ani onyorrisho naleng' ong'amu esiamu naleng' pookin nalotu enaang', nemeeta orgel loltung'anak, meeta ajo kaa abila ena, nemeeta ajo keng'oro yiok anaa kelewa. Ee.
Metaa oltung'ani apa oota osotua oleng' oleng' oleng'.
Naleng' oota osotua naleng'. Nenyor papa apa sinye naleng' olchore le papa, enyor apa papa oitubulua. Ee.
Metaa itubulua papa lino apa.
Metaa olchore taa opukunye apa enkalo intoiwuo inyi. Nidikidiki ake ele sotua mpaka ina olong' elo inepu enkeeya.
Mpaka ina olong' elo enkeeya kiboita. Metaa kiboita ina olong' piinepu enkeeya.
Sawa sawa. Kitoning'o ajo olchore lilo papa duo otulusoyie naa oji enkarna Torongei Lentoyian, nikidolta ajo olaiguanani ele, netejo olchore lenye oleng', naa olchoruetisho enye naewuo tenelakua oleng', neewuo teneodo oleng'. Naa ore sii entoki naba naaku ore entoki naji olchore naa iltung'anak ooretokino, naa iltung'anak oonyika telatia, naa iltung'anak ooduakino iwuejitin pookin eneegol, iwuejitin natii enyamali neretokino. Netejoki oltung'ani onyorrisho oleng'. Esipa teneeku inyorr olosho naa ekinyorru sininche iltung'anak. Naa ninye pee kidolta olosho taata eba anaa iltung'anak kumok iltung'anak naleng' tenaang'. Papa, poleni oleng'.
Ashe naleng'.
Poleni sana.
Ashe naleng'. Nanu olaiguanani oji Ole Nkesian, nara olaiguanani nanu otuputuo ele osho pookin, maata nanu orok teng'edo mong'i, akara olaiguanani lolosho.
Metaa ira olaiguanani oitushul inkajijik pookin.
Aitushul inkajijik pookin.
Sawa sawa. Kitoning'o naa ajo ejo olaiguanani Ole Nkesian Melempuki, kitejo ashe papa, nchooki mayiani, nikitoning'o ajo olchore lino ele, nikitadua ajo oltung'ani onyorrisho, naa kanyoo iliki irmaasai pookin ooba anaa etii ena kop ootupurokoki ilarikok, kanyoo ijoki?
Ore enajoki kulo Maasai, ore toi ilarikok enchoo enkanyit, ore siinche ilarikok nisho Maa enkanyit amu inakata elotu ena anyit nijo enele papa. Ninye piibanji ele osho tenaang', enkanyit eeta ele papa nemiidim.
Ejokitoi olosho pookin entorrip inkarn amu ore enkarna naa ninye taa dii nikintaa oltung'ani. Ore sininye ele papa lenaang' naa enkarna naishorua metaa kumok olosho taata otii enaang'. Kitejo ashe tenkaraki ina. Etejo taa entonyok, entonyok eanyita ilarikok, naa ore sintae ilarikok entorik olosho. Kanyoo ijoki iltung'anak anaa nkera enaang' naawuo aadol ena bae? Kanyoo ijoki?
Ajoki inkera enaang' entadua miorror enkiti toki natung'uayie papa. Entirihakinoto esidai nikitii taa erishata metaa kirihaki intae sidai, kirihaki intae sidai metaa metii enyamali. Nchoo sii metii oltung'ani olo awuapu entoki aya meituhori. Injo ajoki inkera enaang'.
Nikisema mama, fanya ni jambo la kawaida, limekwisha kufikia mpendwa wa Bwana, na Mungu akupembeleze kabisa. Haitarudi, bali ni kumwaga na kumwambia Mungu ukamhifadhi mahali pema peponi. Asante sana. Amen. Nazungumza na taifa la Mungu. Ashe oleng', kimayian Enkai yeyia nanyor, kimayian oleng' Olaitoriani nikitegono. Antonya siake, matiaki ole seri, tiaki riamaririe Olaitoriani peerik Enkai amu ninye naidim ailejileja entoki pookin. Ashe oleng' olosho le Nkai. Taifa hili linaongezeka kwa ajili yenu ninyi, na ninyi ndio mnaotuzaa sisi. Kwa hiyo mbarikiwe sana.
Rafiki yangu huyu.
Emaetu taa pookin, nitafarijika na kufurahi sana nikisema mama, basi ninyi ni jeshi kubwa sana. Amke.
Ina afadhali kuondoa uchungu.
Nyorishu nikinyoriraga, tumpende akiwa hai na hata wakati amelala tayari. Jikaze moyo wako, ndagolwei mbung'a ngutie engutie taa Ndio tonyorishu ninyoriraga.
Basi tutaona. Japo na machozi haya yote Na sababu.
Ndio. Ngutie taa. Tudumu aretoki.
Basi tutaona.
Antudumu oyie irbarnot ntaretoki.
Tena tena.
Tonyua, kaza moyo wako, mwambie Yesu akutie nguvu, mwambie Yesu akubariki, mwambie Yesu akupembeleze, mwambie Mungu akupake mafuta ya uzima wa milele. Asante sana. Ukimjua Mungu utaishi maisha ya kawaida, maisha ya furaha.
Nenda rafiki, ukijua
Pole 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 pole, tanyua tonyua, pole.
Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, Mtu wa maana.
Enda rano yeyo. Enda nyasi yake olosho le Nkai.
Oh, rafiki, rafiki, rafiki.
Yesu akubariki kabisa. Yesu akubariki mpendwa wa Bwana. Nimekwisha sema Yesu akubariki. Nimekwisha kusema Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu akubariki. Asante sana. Haleluya.
Wakina mama tufanye chap chap. Ubarikiwe sana Yesu Kristo. Ndio kama Ngai. Idimayu naa ele loing'uraki yiok iwuejitin nikipuo atonie teshumata. Amu ore oltung'ani supat Enkai nenyor olosho oleng. Ashe naleng. Matonyok iyiook. Amatang'adunye maitoo sere. Tujikaze, tufanye chap chap wakina mama. Twende kwa mwili. Twende. Ninyi ni taifa teule kwa Mungu, taifa ambalo linamtumikia Mungu. Wanaume ni nguzo ya dunia, nguzo ya taifa. Pasipo wanaume hakuna maisha. Asante sana na Mungu akubariki. Ndio kila jila janga yole. Ndio kijanga yongolo. Ashe baba. Ashe baba. Ashe jama yenda anga yole. Ashe oleng. Amatang'adunye pookin aisho sere. Tiaki shomo sere. Ng'uraki yiok imbarmati sidan te keper. Amu tenilo naa ninche ang'amu ntae. Ejo ootu. Eotu enijing olorika lenkitoo lenkai Papa. Eotu lewa lenkai lewa magil. Eotu lewa lenkai lewa magil. Haleluya. Temayian ntae. Hata mbinguni kwa upendo huu Mungu atampokea kisawasawa. Alikuwa ni baba yetu mwema mzuri sana, asiyerudisha baya kwa baya. Ni mtu mzuri sana. Asante sana.
Etejo Biblia emintiraki loidipa ashomo nejo entira tenkaraki ntae oishoi inyi pookin. Emaishira maing'urai nkoitoi ang enake supati.
Asante sana.
Amu ore
Kaata enchipai oleng tenadol iponu nadol keper, nadol Enkai, nadol ajo etii Olaitoriani. Nguzo ya dunia. Kidipa Enkai atamayiana. Ore metabaiki enewueji osotua le kitamayiana Enkai. Atejo kitamayiana Enkai. Kitamayiana oltau le Enkai. Atejo kitamayiana oltau le Enkai. Metabaiki ena nyorrata kitamayiana Enkai oleng. Amu enchipai ena. Ore enataasa Enkai naa ninye ake nataasa. Ninyi ni mataifa ya Bwana. Ashe lo baba lai lanyor. Ashe osotua le Enkai. Tiaki mayiana Enkai oleng. Tiaki ole sere. Tiaki nchoo king'amu Enkai. Tiaki nchoo king'amu Enkai. Maana ninyi ni mitume ya Bwana. Oru lewa magil. Etiaki taisere. Kiduata Olaitoriani.
Kake enting'iri amu ejiti ntae Enkai orkiyioi linyi. Sere, shomo sere, shomo sere kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyora Enkai aitalang iyiok. Sere, oh sere, shomo sere, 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 kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyora Enkai aitalang iyiok.
Entoki osotua le Enkai. Barikiwe sana mpendwa wa Bwana. Ninakupenda, ninakupenda kabisa. I love you very so much. Jesus Lord. Thank you. Ashe oleng. Ashe lewa magil. Ashe lo le Enkai. Ashe lo baba. Ashe lo baba. Ore peeshipa Enkai tentiaraki olewa. Amu nche lewa lenkop. Amen. Ashe oleng. Asante sana. Eotu. Eotu. Eotu siake olosho le baba. Eotu olosho le baba. Metamayiana ntae Enkai.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyora Enkai aitalang iyiok.
Atejo ou amu kimayiana Enkai oleng. Loo papa ontomonok, eotu amu kimayiana Enkai tukul. Ashe. Ore oltung'ani lolosho naa oltung'ani lolosho. Matonyua, tonyua tagolo ina taata. Tonyua.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na
Ndio. Esiai hiyo. Esiai hiyo. Eotu loo papa, kemayian Enkai. Ndio. Tiaki shomo sere. Tiaki nenda salama. Nenda salama. Mungu akubariki.
Enkai ai kiaru osinka linono ele marei taata oinoto entorroni.
Tiaki shomo sere.
Naa Enkai ang piilo airupurup nintagol.
Etejo sinkan shomo.
Ore pookin oishirita Olaitoriani
Watu wanafurahi pale ni mahali unapowahubiria vizuri, wanafurahi kabisa.
Enkai
Mchungaji, Yesu akubariki kabisa. Mchungaji wangu, Yesu akubariki, maana umehubiri neno lenye maana mbele za Mungu. Wanadamu wanapofurahia mahubiri ya Bwana, basi habari zake zinapenya vizuri sana kwa wanadamu. Asante sana. Thank you. Bless you, my friend. In Jesus' name. Aikimayian Enkai oleng. Ore taata ilo nikilo Enkai amayian tukul, nikirrip, nikintalam inkobong'o enakop, olarrabali, nikintalam pooki seuseu enkiba. Mungu anakubariki kabisa katika maisha yako. Ione tu kwamba wewe una fursa mbele za Mungu. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Asante sana. Familia, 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 pesuj ilaiguanak. Familia, pesuj ilaiguanak. Familia, familia, eotu familia. Tiaki shomo baba. Sere, tokimayiana Enkai. Idipa Enkai atang'amu. Idipa Enkai atang'amu. Atejo idipa Enkai atang'amu. Tiaki familia. Familia tiaki Enkai. Mekirorie oltau le Nkai. Oltau sinyati. Atau eng'amunoi tedukuya Enkai. Nejia. Atishipa oleng. Atadua oltau sinyati le Nkai. Atau emayian olosho. Oltau lenkilejilejata. Oltau eshipa. Oltau leng'ida. Ore peeng'idayu osesen, nipon ilarin lino. Haleluya. Maape taa enkalo enkurare tidie. Maape enkalo enkurare tidie. Kaburini, tuelekee kaburini. Tuelekee kaburini kule. Maape enkalo enkurare. Maape enkalo enkurare. Nalotu olosho le Nkai. Ashe oleng. Atishipa oleng. Nimefurahi katika Bwana. Watu wakiishi kwa amani, upendo wa Bwana unashuka. Na upendo wa Bwana ukishuka, basi kila takataka linaondoka. Halitakaa mbele yako kabisa. Maape enkalo enkurare olosho le Nkai. Osirua le Nkai ele oidipa ataasa. Ilejileja oltau lino. Tiaki Enkai tamayianaki nanu. Tiaki enkidimata wenkisulata. Ashe oleng osirua le Nkai. Ilairritak tenebo olaiguanak, njoo tuage mwili. Laiguanak olairritak tuage mwili. Tuage mwili ilairritak olaiguanak. Makuhani wa Bwana, njooni tuage mwili. Ninyi ni viongozi wa taifa. Ninyi ni silaha kwetu sisi. Ninyi ni tegemeo, ni ulinzi kwetu sisi, ni tumaini, ni faraja. Pasipo viongozi nchi haitakwenda. Pasipo viongozi nchi haitakwenda.
Viongozi wote ndio daraja ya kwenda kwa Mungu, maana ukimtii kiongozi unapata daraja nzuri kwa Mungu. Asante sana, asante sana. Twendeni makaburini. Eanyita olarikok liabori enkolong amu etii. Asante sana. Haleluya. Asante viongozi wa Bwana. Ashe larikok lenkang tiamayian Yesu Kristo. Enkai naata engolon. Nimekuwa na faraja kubwa sana kwa sababu ya hili. Ni tumaini kubwa sana, ni furaha kubwa sana. Ende baraja Enkai. Furahini katika Bwana, furahi kabisa katika Bwana. Ninasema tena, furahi.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Imeniliza Baba, nimeumia mimi, nimeumia Baba. Hey.
Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi, ona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Umeniacha sana, nimeumia sana. Mungu wangu, Mungu wangu Bwana,
Mungu wangu nisaidie.
Enda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Morogoro. Salamu kutoka Morogoro. Serikali atakuwa mwisho. Morogoro. Babati, Arusha. Aha, karibu. Unajua kwamba umehusika katika hili, tafadhali njoo. Nimekupa ruksa. Barikiwe sana. Ndio. Labda karibu. Imada ruoi.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zanguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Poleni waombolezaji. Jamani, Mungu awatie nguvu. Haya ni matukio ambayo hayazoeleki, lakini Mungu wa rehema yupo kazini. Haleluya. Basi cha msingi kwa sisi tuwe kazini kujiandaa, sababu tuko hapa kama wasafiri. Haleluya.
Amen.
Je, retoka hiyo laitoriani. Arana nanu olenanga kama karola butani ona kitejo nikiona kaishiriki naduo elesina ana naduo vitaretoko yiok Enkai naa kintobirari naaduo osesen taata nji. Ore ake kisai ake Enkai peendelea ake apik iyiok nguvu nifariji ake ntae iltauja. Haleluya.
Asante baba, njoo kimaya na mara labda. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwakilishi kutoka Arusha, kiwanda cha Sunflag. Poleni sana.
Saningo.
Mimi tumekuja kuwakilisha mfanyakazi mwenzetu anayeitwa Teresia, lakini hali yake sio nzuri, lakini anaendelea vizuri. Poleni sana.
Saningo, njoo upokee bahasha. Saningo, Saningo popote pale uliko tafadhali njoo. Karibu.
Emaisisi Enkai, poleni taa. Ore naa sinanu naitasho tene naing'ua Arusha ewueji naji Losikito, iltung'anak lang naaduo lenaang' otii inaalo. Naitasho sinanu teniaba enye ajo poleni, poleni naleng. Naa nele sii orbaasha naa tejo duo ng'ae tarasa.
Ashole mwingine. Mgeni yeyote aliyekuwa tayari tafadhali njoo. Nimekwisha taja Morogoro, Arusha, Babati na sehemu zingine. Njoo.
Umekuja na salamu za rambirambi, tafadhali njoo. Twende na muda. Diwani, Mheshimiwa diwani. Aha, wewe. Karibu, karibu. Hai. Karibu baba.
Misisa Enkai. Kara sinanu ole Ntuimet nara duo olaputani le maa likisindikiza naa rambirambi sinye ena nikiyautua.
Mheshimiwa diwani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu waombolezaji wote tukiongozwa na watumishi wa Mungu. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwa niaba ya kata ya Mswakini kutoa pole kwa familia ya baba wetu Olaiguanani, familia yote ya Mzee Letayo, wajukuu na vitukuu na viongozi wa ukoo na mila, majirani, ndugu na jamaa. Kwa kweli mara nyingine huwa unajitahidi kuwa na ujasiri, lakini unafika sehemu unakosa kuondokewa na baba huyu. Ni kama watoto wamewachwa yatima, si kwa maana ya familia hii tu, hata sisi kwenye kijiji na kata, kwamba ni baadhi ya wazee walezi. Kuna Kiswahili kinasemwa, tumepigwa na kitu kizito mpaka tunakosa maneno ya kusema. Lakini nimshukuru mtumishi wa Mungu, ametuambia baada ya yeye Mungu atabaki. Kwa hiyo kivyovyote tumebaki sisi, lakini huwa tunaambiwa mizigo mizito anabebeshwa Mnyamwezi. Kwa hiyo na sisi kwenye kijiji na kwenye kata hata wilaya ni baadhi ya wazee tunaowabebesha mizigo mizito. Sasa hatunaye, hatujui cha kufanya, lakini Mungu atakuwa anajua. Kwa hiyo naamini tumeumia wote, sio familia, sio kijiji, sio kata, mpaka na wilaya, lakini hatuna uwezo. Tungekuwa na uwezo wa kumsaidia kwa wingi wetu, tungetafuta jambo la kufanya. Kwa hiyo niombe kwamba tuanze safari familia, kijiji, kata, wilaya bila baba huyu. Lakini naamini ametuoteshea mbegu nzuri. Yale mema aliyotuoteshea tuendelee kumwenzi. Hata pale tulipomlaza atakuwa ataona kwamba tunafanya nini juu ya mambo mazuri aliyofanya. Sitaki nichukue muda kwa niaba ya kata, na mimi kwa niaba ya kata natoa salamu za pole, lakini MC kwa heshima niombe niwalete wafuatao. Nimemuona diwani wa Nkaiti, lakini pia nimemuona mwenyekiti mstaafu wa mkoa. Kwa itifaki ya kiserikali naomba uniruhusu niwalete. Diwani wa Nkaiti karibu, na nadhani atoe salamu kwa niaba ya watu wa Nkaiti wote, kwa sababu pia watu wanaumia, najua. Mheshimiwa diwani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, Mheshimiwa diwani, waombolezaji wa kata ya Mswakini, hii msiba imetufika sisi sote, lakini Mungu amempenda baba yetu kuliko sisi. Kwa hiyo nachoasa familia hii ya Kwalendoya, tuendelee kuvumilia kwa sababu Mungu amempenda, tumuombe kwa Mungu. Kwa niaba ya kata ya Ngaiti tuwape pole na halmashauri ya wilaya Babati. Msiba huu ni wetu sisi sote. Huyu baba ni mtu ambayo ni kiongozi, pia ni sehemu ya familia yetu. Kwa sababu tumeoa boma moja, Lakini niseme tu poleni Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi wa kata ya Mswakini pamoja na familia hii. Tuendelee kuvumilia, Mungu ataturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niseme poleni sana.
Basi baada ya hapo namuona Mheshimiwa Sanare. Sanare, karibu, toa salamu za rambirambi kama mstaafu, lakini kama pia rafiki wa marehemu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Misi angai ansupat hatuitiki, tusiwe kama tusiye na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Misi angai. Waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, waheshimiwa familia ya rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu na baba yetu Mzee Torongei, Waheshimiwa Malaigwana ni mkiongozwa na mwenyekiti Selek Songo, nimewaona na wengine wote, poleni sana na msiba huu. Nimepata taarifa ya msiba huu jana, na kwa kweli kwa mshtuko mkubwa sana. Marehemu alikuwa kakaangu, alikuwa rafiki yangu, alikuwa ndugu yangu. Nimefanya naye kazi vizuri sana. Marehemu amekuwa miongoni mwa Malaigwanani, manake na mimi ni Laigwanani walikuja siku natawazwa kwa Laigwanani na kunisihi na kunielekeza ninachopaswa kufanya kama Laigwanani. Rafiki yangu Lendoya nimefanya naye kazi. Nimekuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii, ukiachilia nafasi zingine nilizoshika. Nimefanya kazi naye vizuri sana katika level ya Ulaigwanani, lakini katika level ya kiongozi wa wilaya na hata mkoa. Nilifanya kazi nikiamini siwezi bila kuwa na wazee. Nimefanya kazi na Malaigwanani katika kata hii ya Mswakini, akiongoza yeye mwenyewe. Nakumbuka vizuri Laigwanani mwingine anaitwa Losieku, yupo Lengi Yeu, upo. Asante sana baba. Nimewatumia, nimewaita kwa mambo mazito niliyokuwa nayapitia, wakati mwingine nimewaita, wamekuja, wamekaa, wamenishauri wakiongozwa na marehemu. Mengine hakusubiri nimpigie simu, alikuwa ananipigia mwenyewe, na tunaonana nyumbani kwangu, na wakati mwingine tunaonana ofisini. Wamenilea. Nimekuwa kiongozi nikiwa kijana mdogo sana. Wamenilea, wamenikuza. Nilipopewa taarifa na kijana rafiki yake, ndio kijana wa boma hii, Lomnyak, yuko wapi? Asante kijana wangu. Alinipa taarifa mzee hatunaye. Kwa kweli nilishock sana. Hake mbali inakuwa wakati mwingine umetoka, lakini dabakar Maasai medol emura lokonya. Mzee huyu amekuwa nguzo imara sana. Nakumbuka juzi alikuja kwangu, juzi juzi hapa. Era alikuja na akanisihi na akaniambia mambo fulani fulani. Kwa hiyo amekuwa kwa kiasi kikubwa mtu wa karibu na mimi. Japo watu wa kata hii ya Mswakini tumekuwa wote, tumefanya shughuli kubwa. Sintamsahau milele mzee wangu. Ndugu zangu, wakina mama, watoto, yuko rafiki yangu, kijana wake mtoto wa kwanza. Sasa ulikuwa unajifanya mkubwa, sasa ndio mkubwa, sawa sawa. Baba ameondoka, wewe ndio umeachiwa majukumu. Walee wadogo zako, watunze wadogo zako, hauko mwenyewe. Familia hii naifahamu sana. Yuko babu yetu mkubwa, Wakati mwingine tukija tulikuwa namkuta yuko na baba yule. Watunze, waone kwamba sasa ndio una kazi, lakini kazi hii si ya kwako mwenyewe. Wako wazee wa boma hili, wapo viongozi wa kijiji, yupo mheshimiwa diwani, kaa karibu nao. Sisi kwa kuwa rafiki yangu ameondoka, siwezi kuondoka na mimi. Kwa lolote lile ambalo mtaliona ligumu, ambalo mtapenda kunishirikisha, kwangu kuko wazi masaa 24. Niko tayari kushirikiana. Alikuwa rafiki yangu, sio Jumatatu, Jumanne mwingine, hapana. Alikuwa mtu kwake akisema moja maana yake ni moja. Hana mabaiko babaiko tena. Kwa hiyo nitoe pole sana, nikupe mzee Lekisongo pole. Umeondokewa na kamanda wako mzuri sana, anayekutii na kukuamini. Mzee Lendoya hana kigeugeu. Mimi niko tayari kumuita kwa hilo. Hana kigeugeu. Na orangani oto sotu analing. Najua ni kwa kiasi gani mnaumia familia. Lakini mfanye nini basi? Haya ni ya Mungu. Mungu ameamua na sasa lazima tukubaliane nalo. Mzee Lendoya na familia hii, mkiona hao watu ni wengi sana sana, wote wataondoka baadaye, mtabaki familia ya boma hili. Msiogope, mlilieni Mungu. Mungu atakuwa na ninyi. Wengine wote tutaondoka kwenda makwetu, lakini Mungu yuko nafasi ya baba yenu. Yuko nafasi alaigwanani mzee Torongei. Baada ya kusema hayo, niendelee kusema poleni sana, tumekuwa nanyi wakati wote. Hata juzi tu tulikuwa boma hili tulipokuwa na tatizo la wale watoto, nilikuwa naye, alikuwa wa kwanza kwanza kunijulisha juu ya taarifa hii. Naombeni familia hii, endeleeni kunihusisha, endeleeni kunijulisha, tuko pamoja. Iunganisha bayo karbaya, na naomba hili lisivunjike kwa namna yeyote ile. Poleni nyote, nikiamini sasa tutaendelea kumjua Mungu na kubatizwa. Maana tunaamini wengine baada ya maisha haya, dunia hii, kuna maisha mengine. Lazima utaondoka hapa, lakini unaenda kwenda kwa nani? Na wengine hawataki kuona wala kujua. Lazima tutakufa, upende usipende. Tunachotofautiana ni lini na muda gani basi. Lakini kufa, kila mmoja atakufa. Sasa je, nikifa mimi nitaenda wapi? Ndio sababu tunaambiwa na viongozi wetu wa dini. Kwa bahati mbaya kidogo tumechelewa, tusameheni, lakini naamini hayo hayo mnayotuambiaga kwingine ndio hayo hayo mtasema na hapa. Mjueni Mungu wetu. Boma hili tunawaachia amani ya Bwana, tunaachia umoja kama ambavyo alitukusanya. Lendoya nimekuwa naye, sikukumbuki vizuri mtu ambaye amegombana naye. Eniroro Bayan alikuwa anasogeza mguu wake. Wewe pita tu bwana. Baada ya kusema hayo, niturudie tena kusema Mheshimiwa Diwani, poleni sana, mpoteza mpiga kura wako mmoja, tena mwaminifu kweli. Hili sasa ni jambo letu sote. Asanteni sana na Mungu awasaidie.
Salamu za rambirambi kwa niaba ya Malaigwanani wote Tanzania. Baba yetu Lekisongo, karibu.
Peyie mikiroro Irmaasai. Emesis Enkai. Enaijo mirukito ele orere, iroro naaji ormwenyekiti mstaafu lormkoa. Emesis Enkai. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Mimi sina sababu ya kutambulisha jina, unafahamika. La kwanza, poleni sana. Hili jambo sio geni. Hakuna mtu ambaye imekamilika hapa. Sisi wengi ni watima, sisi wengi ni wajane.
Muelewe hivyo. Kwa hiyo kila mmoja ameshika gharama ya kifo. Mwenyekiti wa mstaafu wa mkoa ameongea. Ninachosema, tunashukuru watu wa dini, watumishi, kwa kutulisha neno jema ambayo ndio tunabakiwa nao. Ukifa huna nafasi tena. Tuamini hivyo. Nejo Irmaasai loishiwuo itukurruno meinjo etiu loishiwuo kaja teniye oltung'ani metii eng'asiata. Naa inye ejo Biblia, wacha wafu wafanyaje? Wasiku wafu wao. Dunia hii kama kwamba hatufi, hatungekuwa na nafasi ya kukaa. Hii ni mpango wa Mungu. Pamoja siku nyingi tunalaumu shetani tu. Tulikuta Ilruati, Ildareto, Ilderito, Ilnyangusi, Nyolo Sauri Ishari. Watu wanakufa, watu wanakufa. Mimi nashukuru kanisa ametoa neno la matumaini, na ndio inachotakiwa. Jamii, fahamuni hivyo. Tutatoka hapa tutaingia boma lingine ambayo hatujui. Hamna mtu anayejua kifo. Ukweli kama anaposema ndugu yangu Sanare, mwenyekiti wa mkoa wa CCM mstaafu, na ni mkuu wa mkoa mstaafu, tuliumia. Mimi mwenyewe nilishindwa kuona. Huyu bwana ametokea kuwa kiongozi mwema, ana tabia ya utajiri ya watu. Na dunia hii ukose mali zote, lakini upate utajiri wa watu, na utapata utajiri kwa uaminifu ndani ya jamii uliokuwepo, na utapata utajiri wa watu kwa utiifu, kupenda ndugu zako, jirani zako, kama Biblia inavyosema. Ndugu wetu kiongozi Ole Lendoyia, nimeumia manake ni miaka miwili, kila wakati tunafanya masuala ya kupatanisha hapa, jamii inafahamu. Tunalipa ng'ombe wa Loikop, ni mshughulikaji pamoja na kuwa anasaidiana na wenzake. Karibu mara nne nimekuja hapa, amefanya vitu vikubwa ambayo haingewezekana kwa kina Melakiti, wapi kwa kina Subuku na kwingine. Ukikuta Laigwana ni ambaye anasubutu kuhamasisha jamii na kuondoa shida za namna hiyo, elewa ni kiongozi mwema. Alikuwa na ushirikiano na Malaigwanani wenzake. Kwa hiyo tunachotaka, tunahitaji Malaigwanani wanayesimamia ukweli, sio wababaishaji, wanayejua nini anachotakiwa kusimamia ndani ya jamii. Ni kiongozi mwema anayelinda rasilimali ya jamii kama vile ardhi. Ni kiongozi ambaye hababaiki, akikwambia kitu iko hivyo. Na katika jamii hatuangalii mambo ya utajiri ya kutisha, tunachoangalia ni moyo ya utajiri ya kupenda watu. Hata ukiwa na mali kiasi gani uondoke nao, lakini ukiona utajiri ya watu, rasilimali watu, utawacha nao wakikusumbia vizuri na kuhudumia watoto wako vizuri. Ombi, naomba jamii na viongozi waendelee kuwa waaminifu ndani ya jamii, waendelee kuwa watiifu. Malaigwanani mkisimama sawa sawa, jamii watawaelewa na watawapenda, kwamba haki zote mnampa mtu, na hii haki haitoki hivi hivi, ina gharama yake. Wewe mwenyewe unatakiwa ujitolee kabisa, hata ikiwezekana maisha yako weka rahani ili watu wapate haki. Mimi nimekuja hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu, Sio tu mtu afe nije kwa nafasi yangu. Nataka kuthibitishia jamii na viongozi wenzangu kwamba huyu mtu ni mwema. Kama ulikuwa ni kiongozi ovyo ovyo, siji, maana unaleta aibu. Sijui kama mnanielewa. Unaleta aibu. Ndio maana niliposikia na mimi jana kupitia kwa Lolengio, wengi amenieleza. Nikamwambia Mebolokini, nikamwambia mwenyekiti makamu, tuambatane twende huko na si tutoe twende tukashiriki maisha ya ndugu yetu ambaye ametangulia. Tuko nao, ndio tumesindikizana, tumekuja hapa. Nachoomba, manake jua ni kali, ndugu zangu Malaigwanani, hasa Mswakini na Makueni na Bijungu hapa, manake Malaigwanani hana mipaka, serikali ndio ina mipaka. Naomba ushirikiano wa kina, muwe waaminifu kama kawaida yenu, mnashirikiana na taasisi yenu ya Maria, ni wa usuluhishaji ya kuhudhuria vikao vya Maria, na kuhudhuria vikao tunapata namna ya kutatua changamoto zilizoko ndani ya jamii zetu. Hiyo ndio inatakiwa. Lakini unapopewa rungu unakaa pembeni, unakuwa ueleweki, unakuwa ni rungu wa kula mabeberu tuna mipaka. Si kweli. Nenda kwenye vikao, tujumuishe shida za watu, tusaidie watu. Mheshimiwa wachungaji, sana amesema yawezekana marehemu manake nimekuja kipindi ya mwisho, sijui kama amebatizwa. Malaigwanani kwa 90% ni Wakristo. Mimi mwenyewe naitwa ni Mkristo, naitwa Isaac Alexongo Beijo. Kuna wachache, lakini Maria tunahubiri kwamba tafuteni Mungu. Vunjika, wanakuwa wanashindwa, watu wanapatanga tanga kwamba mbona hawana upendo? Inakuwaje ufungwe ndoa alafu ivunjike wakati ya kimila ivunjiki? Maana haivunjiki wa kwetu, si ndio jamani? Haivunjiki ya kwetu, hakuna ndoa kwetu ya kuvunjika. Hata kama mwanamke ni kichaa, atabaki kuwa boma hiyo tu, si ndio hivyo jamani? Hata mwanamke akisaa nje kikwetu hayaachwi. Sasa mwanamke akifanya kosa kidogo unamkataa, hasa Nyangulo na Makorianka. Juzi moja sijui kama imeshikwa, amejiua kwa ukuta kwa kufanyia mke wake. Unajua kwa ujinga, ujinga tu. Tunawaambia Nyangulo, kama ukikuta mwanamke wako amekaa shoti hayawachwi. Nikisema ni mwenzangu, mnasemezana, si ndio jamani? Tabia kusema kataa haramu, japo kanisa nasema haramu, si haramu. Ibrahim ambaye tunasema Mungu wa Ibrahim, yeye alikuwa na mke anaitwa Sarai, akakaa miaka 120 hajazaa, mpaka mke wake Sarai akamshawishi kwamba chukua mtoto mdogo wangu Hajiri, saa naye wakazaa Ismail. Ndio hawa Waislamu leo. Bana amechelewa, ndio akaja akapatikana Isaac. Kwa hiyo mimi sitaki kuvunja sheria ya kanisa, lakini Korianka, Nyangulo wanakula dawa, wanakunywa dip kwa sababu amemfumania mke wake. Jamani, kitu kidogo namna hiyo, wenyewe kidogo. Mwanamke ni dawa ya macho ya mwanaume. Mwanamke ana chakula takatifu. Andaa sinyati. Nenya andaa sinyati. Wacheni ugomvi. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiingia ndani ya jamii ya Masai, tuhubiri sawa sawa, watakuja wote. La mwisho, Mheshimiwa mkuu, Mheshimiwa mstaafu, wilaya ya Monduli tumejiwa na jambo ambayo inasikitisha. Na nataka niongee maana Sanari pamoja kwa ni nani? Ni mstaafu. Mtu akishaafishwa kwenda Ikulu tena na magari ya watu.
Nilipouliza mkuu wa wilaya akasema hiyo kitu ipo. Nimehangaika mpaka nikapata ukweli. Kuna wenzetu ambaye tumesema ile pori likae kwa ajili ya mifugo. Wenzetu wachache wale waliopokonya kupata haki kwa njia ya uani, maana mnaelewa Sanare. Ardhi yote inapatikana chini ya vijiji kwa sheria katiba ya nchi. Lakini miaka 90 kuna upokonyaji ambayo imeingia wilaya ya Monduli, ikawa na ile nani wanasema one set. Wakagawa ardhi ovyo ovyo na kuwapa watu wa ardhi wakati ambayo haijapitia vijijini. Lakini leo wameingia sile amepataje, amepata hati. Leo wanashuhudia hati na jeshi. Nimekutana na magari ya 60 wanaingia ndani ya pori. Vita Ngorongoro itakuwa ni mdogo, hii itakuwa ni mkubwa. Maanake hii ndio inabeba Wamasai mikoa mitatu. Hakuna sehemu iliyobaki katika mkoa huu, ni ile eneo la jeshi. Kama imekuwa tunadanganywa, inawezekana. Maana tumesema tunaongea bila kusita wala uoga. Inawezekana katika fidia hiyo, inawezekana ndani ya wakubwa, ndani ya jeshi, ndani ya mawaziri ikawa na maslahi. Inatengenezwa pesa inayoliwa na wastaafu. Hili usimung'unye kuongea. Sinasikia leo soka naongea. Nimekubali kuweka maisha yangu rahani, lakini niongee ukweli. Na sana nimekuambia na madiwani, maana nieleza takadogo wanashughulika. Hatungefika hapa leo. Yaani watu Monduli angekaa pale barabarani na kwingine na kwingine. Niliomba kwamba maambia watu tunaitisha kikao, tutakaa pamoja na jeshi. Na jeshi akajibu akasema hiyo mpango upo, lakini bado itaendelea, hata mchakato itaendelea, inawezekana ikawa na miaka 3. Nikasema leo tukakutana, nenda kwenye mashamba kutafuta mashamba yao ambayo hata hawajui. Kuna ambao amepewa tu lakini hajawahi kuona. Na ni watu wa ajabu, sio Monduli, sio Arusha, wachache kina Ngaluku, kina Jose Ngaluku ndio katibu, kina yule mwenyekiti anaitwa ofisa usalama alikuwa anaitwa Laisa ndio mwenyekiti, ndio anatupeleka kwenye masuala kama haya. Anatakiwa atoke bungeni aje asikilize haya. Mimi simung'unyi. Atoke bungeni aje akutane na kina Leksoko na kina Sanare na wengine. Tutengeneze timu inayositisha hii kitu. Itoning'o doi? Ning'o doi? Mikiata likae osho. Etamana yiok enkop. Hifadhi ndio imetuzunguka, eneo hilo ndio imebaki, na ilikuwa ni mwelekezo wa hayati Sokoine, wakafuata kina Lowassa hivyo. Lakini sasa madume wale wa Monduli ambao ndio walikuwa wanatubeba sasa hawapo. Sasa tunashambuliwa, rasilimali zetu ambazo tunategemea ndio yanaenda kuchukuliwa. Eneo la jeshi ambayo siku zote katika mimi na miaka 70, lakini nimekuwa kijana pale, naona jeshi likiingia nikiwa mtoto, tunachunga tu kupita barabara kusema kwenda huko na kuzunguka, si ndio jamani? Na kupita hapa Mbuyuni na kuteremka hapa Ndarubuni, si ndio jamani? Leo unaambiwa kwamba maeneo haya yanaenda kutathminiwa kufidiwa watu. Ukifidiwa tu itakuwa pale na kama pale Nengo, pale Sikio, itakuwa pale Oljoro ambayo leo ukanyagi, ukiruhusu ni kibaya. Kwa hiyo nimesema nilete hilo muelewe kama ni sehemu, hatuna mpaka katika masuala ya ufugaji. Kwa nini hata Manyara ataandamana kwa ajili ya eneo hilo, hata Kilimanjaro ataandamana kwa ajili ya eneo hilo. Andamana mikiata larabali mpaka tupate huyu anahakikisha, huyu anapita pita, anapata muhtasari, ameshinda kwa mahakama ipi, amepata muhtasari gani ambayo imempa yule mtu hati, ni hati ambayo imefujiwa, hakuna kijiji. Kwa hiyo hilo nilikuwa naomba. Nashukuru sana, Mungu awasaidie. Ile ndio hilo. Hata ndugu zake marehemu ni viongozi. Wa kwanza alikuwa mwenyekiti wa kijiji hiki, wengine walikuwa mwenye Larmahan. Wetu wote, hakuna mtu wa boma hii ambaye sio kiongozi. Kama alivyosema Sanare, simamisheni boma. Na boma ni kuendesha kwa usati mapema ili mpate mtu anayesimamia boma hili. Vijana msiwe kama wale watu wanaitwa nani, simba nini? Simba mbarara ambao wanashambulia mnyama akiwa hai. Naomba vijana tulieni. Kaa laana ndo henda ina nani ataka. Pene orpayian ni vurugu katika ardhi. Kazi kuhangaika kuuza ardhi. Mtakwenda nchi gani?
Huyu mzee ameacha ardhi yake salama, ili muishi, ili murisi, ili msalie, si ya kuuzwa. Mnaleta umaskini ya aibu. Wacheni ardhi kuuza. Malaigwanani simameni. Huyu mzee hajauza, hajataka majumba. Maana wengine anasema anajenga nyumba, matofali. Hiyo matofali nakusaidia. Yesu anasema haitasalia jiwe juu ya jiwe. Kwa hiyo haya majumba mnayotaka, tuishi haya majumba na watoto wasome, warudi, wajenge haya maroshi, lakini sio kuuza ardhi. Kwa ni wewe hii. Sio kuuza nini? Hiyo nyumba ikusaidii, itakuwa ni ya Samia. Maana utalipia. TRA akija unajificha. Kwa hiyo unaenda kujiingiza kwenye matatizo ambayo ina maana. Kaa na ardhi yako hivi hivi. Panda miti. Panda miti. Kama nasema itachukuliwa. Panda miti maana ndio sehemu ya kuendeleza ardhi. Asante sana, Mungu awabariki.
Jamani, tungeruhusiwa makofi si tungepiga? Lakini bahati mbaya tuko kwenye kilio, lakini pia tumefurahi. Amegusa kila nyanja. Baba yangu Mheshimiwa Alex Songo, nikushukuru. Umegusa mengi kwa kweli. Mwenye kusikia asikie. Sasa shida tumekula masikio. Nashukuru pia umegusa habari ya eneo la jeshi ambalo kila wakati linakuja tunarudisha, lakini shida tulionayo tunazungukana. Minjingu, mwenyekiti ambaye pia huyu ni makamu wake, ameniomba kwamba na mimi kwa niaba ya branch hiki anaomba atoe salamu za rambirambi.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, familia poleni, na wote mliokuja hapa, kwa sababu tulikuja hapa kwa sababu ya kuomboleza ndugu yetu ametutoka. Ndugu zangu, mengi yamesemwa, mengi yamesemwa. Kungekuwa na uwezekano wa kukata rufaa tungekata kwa huyu bwana, kwa sababu alikuwa mpole, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kumshauri mtu na yule mtu akapata kwenda vizuri kama alikuwa anakwenda vibaya. Ndugu zanguni, mimi ningeomba familia, msianze kufarakana. Hebu kaeni vizuri, msigombane, subirini. Nafikiri mwenyekiti wangu amesema kwamba orbolosati waishwe, maana orbolosati kwamba ni kutengeneza taratibu.
Amen.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amen. Ashe oleng loo papa irkituak, nchoo emayian Enkai oleng nisho ntae enkidimata osiligi osotua ng'ejuk liwueyiei tiatua enakop. Ore naa kwa ajili ya hili bado ninaendelea na salamu za rambirambi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Wapendwa viongozi wa dini tukiongozwa na wachungaji, viongozi wa serikali, viongozi wa mila tukiongozwa na mzee wetu aliyetufundisha mengi, mzee Isaac. Mimi ni mwakilishi kutoka huko Adventure Manyara, Kirurumu, Serengeti. Kwa kweli tunawapa pole sana. Tunaamini kwa umati huu, tunaamini kwa kujitokeza huku. Kama si mapenzi ya Mungu basi tungefanya jambo. Neno moja tu kwa familia, Mungu ni Mungu wetu wa amani. Mungu ni muweza, na sisi tunawaombea. Naamini atamuinua mtu mwingine, na wapo miongoni mwetu labda pengine hatuwajui, lakini Mungu atamuinua mtu mwingine miongoni mwetu. Tunajua mengi yatajitokeza, lakini kwa niaba ya wenzangu wote waliotoka Arusha, waliotoka Serengeti, waliotoka Manyara na waliotoka Kirurumu ya Tarangire, kwa kweli tunawapa pole, na niseme tuko pamoja nanyi. Limetushtua na tumelipokea kwa umuhimu sana. Lakini niseme kwa nini tuko hapa. Sisi tunafanya na wanafamilia Tukiongozwa na meneja wetu wa Manyara ndugu yetu Lekoko. Kwa kweli tunawapa pole sana. Tunaye mheshimiwa mwingine anaitwa Saibulu, ni mwanafamilia hapa. Tumekuja kuungana pamoja naye. Lakini pia kwa sababu sisi pia tuko kijiji cha Mswakini, sisi pia ni mwanakijiji wa kijiji cha Mswakini. Kwa kweli, kwa niaba ya wenzangu wote tunawapa pole. Tunajua tumepoteza, lakini Mungu atamuinua mwingine. Mungu siku zote ni muweza wa yote. Sisi hatuna la kuwapa, ila tutazidi kuwaombea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
So, asante sana. Simanjiro. Simanjiro.
Nanu nara naa kaji enkarna Saitabau Lesaloni Letayo. Iltung'anak loing'ua lotii Simanjiro. Iltung'anak loing'ua Simanjiro lenaang' e Letayo. Naa ekijoki ake ntae poleni naleng', ejo apa poleni amu napar siyiok kitoning'o ele tokeo nitu kinyorru. Amu ninye otonyua ayieriyieru yiok tukul aing'oru yiok omainoto kiata apa enkipangata piitutum iyiok. Metaa ore enajo nanu matonyorrata, matayieunoto, matang'oto toowuejitin nikitii. Keetuo naa ng'ole siyiok king'ua ina kop, nikiponu siyiok aun rambirambi amu ekitobikitio taake nkolong'i uni ena pikinik.
Ashe baba. Ketii olikae? Karibu mama.
Asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Ndugu zangu waombolezaji, poleni. Tunatoa pole nyingi kwa sababu msiba huu umemgusa kila mmoja. Huyu sio ng'ombe aliyeondoka, ni binadamu. Na kwa hivyo kila mmoja atakase njia yake ili Bwana atakapomkuta amkute akiwa salama. Nimesimama hapa kwa niaba ya Randilen, nimewakilisha jumuiya ya Randilen. Hapa kwa ujumla huo msiba umetugusa sana. Yaani tumeumia sana. Lakini hatuna budi kusema kwamba yoyote ile ambayo kwa akili ya kibinadamu tunaweza kusema, lakini kwa Mungu yeye anajua mipango yake na kazi ya Mungu haina makosa. Na Randilen imetoa usafiri wa kusafirisha mwili, na bado pia tunatoa rambirambi na pole nyingi. Jamani, poleni.
Ashe oleng nchooki mayian. Mwingine mzee wa boma ili tufikie kwenye tamati hii.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi sipendi kuchukua muda sana, maana yake muda unazidi kuwa sio rafiki. Shamaliza. Kitu kikubwa, napenda kuwashukuru akina mama. Kwa kweli shida ya maji hatujapata. Kija kwa upande wa wazee, hakika wale wameshatuweka mkono sawa sawa. Wametusaidia kwa kila hali na mali. Wao wanaona kijaa shenali. Tunaelekea kupata maji ambayo iko ndani ya boma hii. Mimi hiki kiono yeye, msije mkatuachie hiyo maji. Baba zangu ni msituachie, msije mkaache maji ya baba. Msije mkaache wananchi wote, hali kadhalika watengeneze sehemu, wageni kutoka maeneo mbalimbali, shikilia hiyo, alafu tumia ushapu, wasituachie hiyo soda. Baada ya hayo mimi sitakuwa msemaji tena sana baadaye kwa ajili ya kifamily, lakini ningependa ndugu zangu ambaye wako maeneo ya Morogoro, kule Kiteto, nimeona hata huko Arusha maeneo ya Sigwandeti na nimewaona Simanjiro, Morogoro. Nimemwona Mika mwenzangu nimemwona. Anza kufunga shati mheshimiwa, maana tumeondokewa na baba. Mika kutoka Arusha, Sigwandeti. Asante sana afye. Nimemwona amepunga mkono pale. Kumbuka baba ameshanifikisha akatuunganisha. Eyogi atata na njia kenye yote yogi pokira tumeachwa hatima. Lakini Mungu yuko na sisi. Atani yake yote ngai babaye. Kwa hiyo maitoki hata ngumu zaidi MC.
Ende ni lale makta ala riko lena netejo duo orkitok lena kop na kubaki kanga ndogo. Asante sana.
La kuahirisha tanga ndugu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako ulioandaa kwa ajili ya kuwafariji ndugu hawa. Wewe ni Mungu uliyesema maneno haya, nayo lazima yatimie. Na mimi nakushukuru kwa sababu utakwenda kuonekana kwa maneno machache nitakayokuwa nayo. Utakuwa faraja kwa kila mmoja, nawe utakwenda kumbariki kila mmoja na kumkumbusha jukumu lake wakati akiwa duniani. Na mimi nasema asante kwa sababu utakwenda kudhihirika. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa kuwa kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Maana baada ya kufa hakuna kingine kinachoweza kufanyika chini ya jua. Ukishakufa umemaliza kalenda yako ya maisha. Hivyo wakati ukiwa hai, tengeneza maisha yako. Kila aliyepita amekuandaa kwa ajili ya wakati wa kufa kwako. Hakuna mtu ambaye hana wakati wa kufa. Mungu anaandaa kila mwanadamu. Ndiyo maana kwa kufa kwa mzee huyu, kila aliyepita amenena. Nimemsikia pale mzee Laigwanani amesema juu ya ndoa nyingi zinavyoachika leo. Nataka nikwambie nyingi zinavunjwa. Nani aliyekuambia? Biblia inasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wewe Mungu kakuunganisha, inakuwaje mnatengana? Ni wapi imeandikwa? Biblia isemi hivyo. Biblia inasema hivi, kwa sababu hii wamekuwa mwili mmoja, ikimaanisha hata wewe mwanaume haupaswi kutenganisha, wewe mwanamke haupaswi kutenganisha. Niwakumbushe kwamba Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini narudi tena kuwakumbusha, elewa maisha yako ulio nayo duniani. Unapoishi ni wakati wa kutengeneza maisha. Leo kuna magonjwa mengi yamekuja kwa sababu ya maisha ya wanadamu. Dhambi imefanya wanadamu wanakufa hata kabla ya wakati. Unajua, sikiliza nikwambie, Biblia imeeleza kitu cha ajabu sana. Mwanadamu aliyeishi miaka mingi aliishi miaka 960 na ngapi? Na tisa, kitu kama hicho. Aliishi miaka 900, lakini kwa sababu alipoongezeka Mungu akachukia akapunguza miaka. Biblia inasema amepunguza kutoka miaka 900 ni mpaka miaka 120. Na wakati alipokuwa anapunguza hiyo miaka, anasema kwa kuwa mwanadamu naye ni nyama, siku zake zitakuwa miaka 120. Nyama imekuwa mateso. Kinachokutesa ni nyama tu, mwili huu. Mwili ni nyama. Ndugu zangu, tukiwa na miili, ukiona uzuri wa kila mmoja ni mwili, nyama tu. Ikidhoofishwa nyama, ikibaki mifupa, kila mmoja anachukiza. Mungu akapunguza miaka, akatupunguzia mpaka 120, lakini leo tunakufa chini ya hiyo sana. Kupata wazee wanaofikia hiyo miaka. Mimi pale Arusha nimeona mmoja tu, bibi amekufa kwa 30, amevuka ile ya Mungu. Wazee wetu, tusaidieni kuelekeza watu kumjua Mungu wao ili tusife kabla ya wakati. Kuna mauti ambayo sio kwa wakati. Leo kijana anaendesha pikipiki, ananyanyua miguu hivi, anasema yani anaita mauti. Kijana, mauti unaitaka mwenyewe. Tusiite. Tunapoahirisha, utembee maishani mwako ukijua kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Usisahau hilo. Tengeneza na Mungu. Funika macho yako.
Nimshukuru Mungu kwa maneno haya, lakini nikutie moyo kwamba wakati bado upo, njoo kwa Yesu. Tunapokwenda kuahirisha tanga hili, lakini kutakuwa na tanga, ndugu watakuwa wanaendelea. Funika macho yako na tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya watu wako hawa. Kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto. Bwana, wewe ni Mungu wa kila mwenye mwili. Ninawaleta watu hawa Bwana. Tazama, msiba uko katika mji huu, na umesema ni heri kukimbilia panapo msiba. Tumekuja kuwa pamoja nao. Mungu, wako watakao kwenda kuondoka katika mji huu, wakirudi mjini, wengine Arusha, wengine kila mmoja ataenda kwake. Jehova, naomba ulinzi kwao, baraka zako zikaende pamoja nao, maana Mungu wewe ni kimbilio na msaada. Ninamkabidhi kila mmoja atakayetembea na chombo kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, uwe mlinzi kwa kila mmoja, ili wakati mwingine tukikutana tuseme hakika wewe ni Mungu, maana wewe ni Mungu tulindaye na kututunza. Tunapoairisha tanga hii, Mungu wetu ukapate kuonekana, ukazidi kudhihirika kwa ndugu hawa Bwana, ukaonekane jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Barikiwe. Bado Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya ndugu na familia hii. Wameandaa chakula kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Baba yetu, naomba ukapate kuonekana. Bariki chakula hicho, kifae kwa ajili ya kila atakaye kwenda kula. Niko kinyume na kila utawala wa giza. Ninafunga roho zote zinazoamuriwa wakati wa kula, zinazoharibu, roho ya uchawi naifunga katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi utakaoamuriwa ikawe ni giza, wala isione chochote. Kila atakayekula awe mzima na akapokee baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen.
Kitejo taa ashe tenkaraki ena dama, tenkaraki ena saa, kidolta papa olalashe lang', nikiyieu nikipuo ayiolou ajo kainyoo ena naitutumo yiok taata tele marei, nikipuo aning' inkarn enyenak ajo keji ai ninye naa kainyoo pee etii taata iltung'anak enaang'. Papa, shikamoo.
Marahaba. Ore taa nanu naaji enkarna Laiguanak le Toronkei, iyiook kulo loinoto ena matatizo amu Enkai natonyorra alang' iyiook. Naa iyiook naa kulo otii naa ele turrur kigira naa aiomboleza naa duo papa naa etabawua naa enkirragata enye, nikijoki siinche olosho loewuo enaang' aretoki iyiook, kijoki siinche enashe. Kijoki enashe naleng' amu ishoo iyiook furaha nisho iltauja metadoiki nkoshuak kidolita naa Irmaasai emanita iyiook. Metaa kijo siyiok ashe mikiata esapuk, ina ashe ake kijoito.
Metaa itejo ira olayioni lenaang'?
Nanu olayioni botor, nanu naaduo aikau naaduo ele moruo nara olorkidotu.
Basi itoning'oito ajo ninye naa maana pee etiiki enaang' tenkaraki ena natupukuo naa netejo ara olayioni botor lenaang' naa metamayiana Irmaasai pookin, nemayian olosho pookin. Kitumo tenkae kata. Amen.